Sisi tunaelewa nini maana ya mpira. Simba sisi tunajua, tushakuwa kuanzia mashabiki, uongozi, kila kitu tunajua kwamba nini maana ya mpira. Nikifungwa nimefungwa, nikisare nimesare. Hapa najiona Bayern, wanajiona Barcelona hafungiki. Sasa hivi hili ni funzo hili. Mechi tatu mfululizo kafungwa, kashinda mechi moja, leo kafungwa tena. Timu bora yoyote duniani haiwezi kupoteza mechi tatu mfululizo. Hii kauli nairudia kila siku. Ukiona timu inashinda inafungwa mechi tatu mfululizo, hiyo mbovu. Huwezi kusema Man City timu bora wakati anapoteza mechi nne mfululizo.
Ni bora bana.
Ubora ni wa timu tukuone, yani ubora msimu uliopita tuletea sasa hivi. Yanga mbovu, Man City mbovu, wote wabovu. Akiwa sasa hivi Yanga wajifunze kupitia sisi. Tuliwaambia Yanga tupande ndege moja kwa sababu tuwape tekniki za kimpira, kwa sababu Simba sasa hivi tunacheza high electrical football. Unaelewa? Simba tunacheza high electrical football. Huo ni mpira wa kisasa, mpira wa sayansi. Kuna kitu tunapiga zile pasi zinaitwa velocity ratio pass, unazijua? Zinapigwa pembeni kwenye chaki huku.
Tuambie.
Zinapita pembeni huku. Alafu ikipigwa cross katikati wanakutana na mtaalamu.
Kwa chama
Zinapigwa spider pass. Spider pass unazijua? Wewe. Mpira mkubwa watu wanapiga.
Kwa chama.
Wanatakiwa Yanga wajifunze kupitia sisi. Sisi ndio wenye mpira wetu. Kwenye masuala klabu bingwa shirikisho, Simba sisi ndo tunajua tupite wapi tuingilie wapi. Shabiki wa Yanga wowote, Kizinga, kama unavaa jezi ya Yanga, tutakukamata tukakufanyia uchunguzi. Yaani wewe ujasiri wa kuvaa jezi unaotoa wapi kipindi hiki? Wewe utakuwa gaidi, sio mtu wa kawaida. Wewe ni gaidi, muuaji.
Yanga damu.
Kama una uwezo kuvaa jezi ya Yanga kipindi hiki, ushindi kuua mtu.
Acha.
Nakwambia, yani kama una uwezo kuvaa jezi ya Yanga kipindi hiki, wewe kuua mtu unaua.
Kwa ajili ya nini?
Una roho ngumu, sio mtu wa kawaida. Yaani wewe ni gaidi mkubwa. Tukamate tukakufanyia mahojiano Oysterbay. Wewe unavaa jezi kipindi hiki leo unaitwa wapi? Tuache kutamba sisi hapa. Mwarabu leo nampiga kwao kule. Napiga Mwarabu narudi na pointi 6 zangu hapo. Nasubiria.
Kama vipi kijana vipi?
Hivi tunapoongelea masuala ya ukocha, nadhani kidogo nielewe ndugu mtangazaji. Huwezi kumfukuza kocha mechi 10 kafungwa mechi 2. Unamleta kocha mechi 6 kafungwa 4 kasare 2. Unanielewa vizuri? Unamfukuza kocha mechi 10, mechi 10 kafungwa mechi 2. Kwa hiyo lazima tujue mpira. Mpira is a business. Si ndio? Mpira ni biashara kubwa. Ifikie kipindi tukubaliane kwamba kikosi chetu hakiko vizuri. Yaani hiyo ndio shida ya Yanga, wanatakiwa wakubali kikosi chao hakiko vizuri. Si vitu vya kawaida.
Kuna ipo vizuri mastaa kibao nini?
Hamna shughuli. Hakuna shughuli. Yanga hakuna shughuli, hamna kikosi kibaya, Yanga kikosi chao kibovu. Wakubali wasikubali, Yanga mbovu.
Lakini mwalimu bado mgeni mgeni bado hajasema.
Mwalimu mgeni wapi? Mwalimu mgeni wapi? Hamna shughuli. Si yule kwanza sio kocha.
Nani Sole?
Yule sio kocha. Yule sio anaendesha boti huko South Africa kocha yule.
Yule.
Yule anaendesha boti South Africa, hamna kocha mle. Wewe unamjua kocha?
Wewe unaona wapi?
Anaendesha boti South, wanamleta Tanzania hapa. Nyinyi wana Yanga, nyinyi kina mwalimu Yanga, kina Godi Yanga, acheni uchawa. Ongeleni mpira, timu bovu lile. Ongeleni mpira, mtengenezee kikosi.
Wanaongea mpira.
Wewe timu bovu na kutengeneza jezi. Hivyo wana akili wale? Yaani timu mbovu wanaanza kutengeneza timu, wanaanza kununua kutengeneza jezi. Jezi vaeni sasa mpate pointi 3. Wavae jezi.
Zinakuja.
Jezi ndio wameenda kutengeneza makaniki yao waliovaa jana ile. Maana jana wamevaa kaniki. Kaniki zile sio jezi.
Jana makaniki tena.
Wanaacha kutengeneza kikosi, wanaanza kutengeneza kaniki. Umeona shughuli. Sisi tuna sanda, wao na kaniki. Tushindane sasa. Sisi tuna sanda, wao wana kaniki. Alafu tushindane sasa.
Hiyo ulizovaa jana.
Nani? Yanga sasa wamevaa kaniki, jana hujaona kaniki zile. Kaniki nyeusi zimekaa. Huu msimu ligi kuu mnamaliza nafasi ya 8, robo finali hamuendi, mnarudi nyuma. Na lazima tulete mgogoro kwenye klabu yenu. Mpaka mkae chini mtafsiri, mpate tafsiri neno ya ubaya ubwela, mje mtuulize sisi klabuni kwetu. Yaani Yanga wafunge safari aje klabuni kwetu aje atuulize nini maana ya ubaya ubwela.
Ndio ataacha kufungwa.
Tuambie hata wewe.
Haya sasa tuambii, waje pale Simba ofisini kwetu pale. Waje Msimbazi wakutane na mwenyekiti wamuulize nini maana ubaya ubwela. Yaani hiyo ndio kifungo chao cha kwanza kushinda. Wasipouliza
Kwa hapo tuseme kwamba juu ya anguko la Yanga ni Simba.
Kuna siri si tunayo, maana ubaya ubwela, siri kubwa si tunayo. Nilitwaga mimi siri, kuna siku nilisemaje? Kuna mganga yupo Kigoma, Kizinga anamjua huyo mganga yupo Kigoma, anaanika nguo hivi hata kamba hamna. Hiyo siri nimeitoa hiyo kidogo, nikaanza kusemwa. Sasa ili waache kufungwa Yanga, waje ofisini pale. Waje wahoji nini maana ubaya ubwela.
Mbona kusema Simba wanachangia kwenye anguko la Yanga?
Mimi yani Yanga ikipata anguko mimi kwangu sikukuu. Yaani anguko la Yanga mimi kwangu sikukuu.
Wao mnafanya kila kitu mradi Yanga wangu.
Ndio, kwa mimi naficha.
Hata ushindi walivyofunga.
Mimi furaha Yanga yangu Yanga iharibu tu. Mimi Yanga ikiharibu mimi nafurahi.
Jana walivyofunga.
Kama afu hamna mashabiki wanaofurahisha kama wa Yanga akiharibu. Wanalia, yani utaona leo ukiingia kwenye Instagram utasikia ile nyimbo hii imeniumiza sana, ndio inaimbwa leo Instagram. Hii yani Yanga wote wanalia sasa hizi. Wanafurahisha hao. Sisi tunaelewa nini maana ya mpira. Simba sisi tunajua tushakuwa kuanzia mashabiki, uongozi, kila kitu tunajua kwamba nini maana ya mpira. Nikifungwa nimefungwa, nikisare nimesare. Hapa najiona Bayern, wanajiona Barcelona hafungiki. Sasa hivi hili ni funzo hili. Mechi tatu mfululizo kafungwa, kashinda mechi moja, leo kafungwa tena. Timu bora yoyote duniani haiwezi kupoteza mechi tatu mfululizo. Hii kauli nairudia kila siku. Ukiona timu inashinda inafungwa mechi tatu mfululizo, hiyo mbovu. Huwezi kusema Man City timu bora wakati anapoteza mechi nne mfululizo.
Ni bora bana.
Ubora ni wa timu tukuone, yani ubora msimu uliopita tuletea sasa hivi. Yanga mbovu, Man City mbovu, wote wabovu.
Wakubwa wote wabovu.
Wote sio wakubwa, Yanga sio mkubwa, Yanga mkongwe.
Kongo tena.
Tofautisha ukubwa na ukongwe. We mkubwa unamjua?
Ndio Yanga
Mkubwa unamjua? Robo finali yenyewe ya pili klabu bingwa. Robo finali yenyewe ndio hiyo tia maji tia maji. Alafu naambia Yanga mkubwa na ukubwa gani?
hawajakaa sawa bado.
Mimi nina robo finali 4. Nimecheza robo finali, ngoja nikukumbushe mdogo wangu. Nacheza makundi robo finali, lo kundi na timu namba 1 Afrika Ahly, na timu namba 2 Afrika Wydad. Mimi nimepita. Nisikilize mdogo wangu. Nacheza klabu bingwa na timu mbili giant zote kwenye kundi moja. Ahly, Wydad na mimi hapa na kimarabu chengine. Ahly namba 1 Afrika, Wydad namba 2 Afrika, mimi hapa namba 6 Afrika. Tunacheza hilo kundi. Wydad katoka, mimi nimeenda. Nimecheza kundi, kuna AS Vita, kuna Ahly, mimi nimepita, Vita katoka. Wewe Yanga makundi Yanga anacheza na hao uzaka hao, alafu anakuja pita na kutupiga si kelele.
Sawa kina nani?
Yanga sasa kucheza kundi gani gumu? Yanga kundi gani kacheza hili gumu hili kundi?
Tuambie.
Wale wengine uwanja hawana, waliocheza nao juzi kwa Mkapa. Hawana nchi. Hawa wengine waliocheza waliokufa juzi. Waarabu wenyewe umewaona juzi kama na Mungu waliocheza nao jana. Yaani hawana timu.
Kwa jana mngekutana wenyewe mngekuwa.
Yanga hajawahi kutana na changamoto.
Jana si changamoto.
Changamoto gani? Ile timu waliocheza nayo jana.
Watu wanashambuliwa.
Yanga wabovu, wale wabovu. Yaani kundi lao Yanga wabovu, wale wabovu, hao wenyewe wanakucheza nao kesho kutwa wabovu, wale wengine hawana uwanja wote wabovu, kundi wote la wabovu.
Moja watu wabovu.
Wabovu, ila Yanga ndo mbovu zaidi kuliko wenzake. Na ndio maana anaonewa watu wakija kachezea kule kachezea. Kesho kutwa akaenda kule anachezea. Yaani huu msimu Yanga anatoka kwenye kundi ana pointi hiyo moja ya sare.
Lakini Yanga huyu mbovu, Yanga huyu mbovu mbovu, ndio alikuwa anawapiga ninyi kila siku.
Si msimu ulioisha. Yaani usifananishe eti kisa kamfunga Simba ndio uipe ubora Yanga. Dabi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa rahisi hata kama timu iko mbovu vipi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo usifananishe dabi na ubora wa nini wa timu. Mimi kuna msimu nimechukua makombe yote lakini Yanga kanifunga. Yanga ya bakuli. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kufungana Simba na Yanga sio sababu kwa timu bora. Ili wajifunze, ili ni somo, mpira una matokeo matatu. Sio mnakaa tu mnajiona nyinyi Bayern si Barcelona. Matokeo matatu: kufungwa, kusare.